Karibu tena kwenye channel hii ya Matukio 254, na kama hauja subscribe, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari kemkem. Mtu mmoja ameiaga dunia katika kaunti ya Kisumu baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Mauaji hayo yakitokea baada ya kuibuka sokomoko baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji katika eneo la Kondele. Gavana wa kaunti hiyo Anyang' Nyong'o aliandamana na viongozi wengine kutoka kaunti hiyo na kuongoza kundi moja la waandamanaji kuelekea mtaa wa Nyamasaria, wakiwarai waandamanaji kutotekeleza uharibifu kama ilivyoshuhudiwa Jumatatu iliyopita. Aidha, katika kaunti ya Migori watu wawili wameachwa na majeraha ya risasi yaliyotokea polisi walipokuwa wakiwatawanya waandamanaji waliokuwa wamekongamana katika eneo la Nyarach. Maandamano hayo kadhalika yameacha watu wanne wakiwa wametiwa mbaroni katika kaunti ya Kisumu baada ya kunaswa wakiwarushia maafisa wa polisi mawe. Ikumbukwe hapo jana inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome alitangaza kuwa yeyote atakayepatikana akiwashambulia maafisa wa polisi atatiwa mbaroni na kushtakiwa. Kama hauja subscribe kwenye channel hii ya Matukio 254, tafadhali fanya hivyo ili uweze kupokea habari zaidi kuhusiana na maandamano ya muungano wa Azimio na matukio mengine.